Nishawahi kuliongelea swala la vifurushi, nimeliongea na nikaiomba jamii ya Watanzania kutupa muda mpaka tarehe 28 mwezi huu ili tuweze kutoa tamko la serikali. Kwa hiyo bado naweka msisitizo, tumekubaliana ndani ya serikali kuna kazi ambayo inafanyika, bado tunaendelea kufanya utafiti ili kile tutakachokuja nacho kitakuwa ni suluhu ya kudumu na mwarobaini wa kudumu la swala la vifurushi katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Watanzania wawe vumilivu. Nimesema kwamba itakapofika tarehe 28 nitatoka mbele ya umma wa Tanzania kutoa mwelekeo mpya wa masuala ya vifurushi na mabando ndani ya Tanzania. Kwa hiyo naomba utuvumilie kidogo wakati kazi zikiendelea. Nitumie fursa hii kutoa rai kwa Watanzania kwamba tuna sheria za masuala ya mtandao na si ruksa kwa mtu kutoa taarifa zozote ambazo hazina ukweli, za upotoshaji na wala cha uchochezi. Na niwahakikishieni, kumekubaliana ndani ya serikali kuanzia sasa mtu yeyote hata tutakayembaini anatoa taarifa zozote za uchochezi, za kupotoshaji, kwa kweli tutachukua sheria kali na watu wasije katulaumu. Nadhani kuanzia sasa mtaanza kusikia, na tumekubaliana ndani ya serikali kwamba hizo hatua tutaanza kuzichukua kwa nguvu sana. Mtu yeyote ambaye tutakayembaini katika mitandao anasambaza taarifa za upotoshaji zisizo za kweli, za uzushi, za uzandiki na za uchochezi, tutaanza kuchukua hatua kali sana. Kwa hiyo nitoe rai kwa jamii, tusije tukalaumiana.